Watu wa kwanza kuleta dini ya Kiislamu hapa Tanzania walikuwa ni Wairani. Wairani walifikia kisiwa kinaitwa Kilwa mwaka 1100. Jina lao walilokuwa linatambulika pale ni Washirazi. Outcome, kwa mfano, vita kwa ndefu, Marekani atakimbia kwa sababu atashindwa kuendelea kusupport ile vita kipesa. Drone zake Iran anazitengeneza kwa shilingi milioni 64. Ushaelewa? Milioni 64 drone moja Shahid. Akiirusha kwenda kwenye meli ya Marekani inatunguliwa ile drone moja kwa kutumia bilioni 8. Muiran asipoangalia, Marekani huwa ni mjanja. Hizi ni wiki 5 za vita. Marekani alishai kupigana Iraq pale. Wiki hizi karibu miezi 3 aliondoka Saddam Hussein. Jeshi la Marekani duniani number 1. Jeshi la pili anakuja Mrusi. Iran kijeshi duniani ni mtu namba 12. Jeshi la Iran ni jeshi dogo sana kwa Marekani.
Mambo vipi mwanafamilia wa Rick Media, karibu sana. Huu ni wakati mwingine nimepata time ya kumwalika moja kati ya wachambuzi wazuri sana wa mambo yanayohusu mambo ya kisiasa, mambo ya kivita kwenye mitandao ya kijamii huko. Ataenda kujitambulisha anaitwa nani, lakini kubwa zaidi tunaenda kuzungumzia vita ambayo inaendelea kwa sasa kati ya Israel ambaye ameungana na Marekani, lakini pia wakipambana dhidi ya Iran. My brother, you good?
Yeah. I'm good, good, good. Yes.
Tumekuwa tukikuona kwenye mitandao ya kijamii, kwa wale ambao watakuwa ni mara ya kwanza kukuona leo, ndio wanakutambua vipi?
Naitwa Lord Nicky. Hilo ndio jina ambalo linatambulika sana, lakini jina linalotambulika zaidi kwenye masuala haya ya uchambuzi naitwa Dokta wa Sindano Kali sana. Huwa sinapiga ukweli, huwa sidanganyi hata siku moja.
Okay.
Yes. Kwa hiyo mara nyingi watu hawapendi kunisikia kwa sababu mimi naoga natoa ndimu. Siwezi kutoa machungwa, ni ndimu kwa sababu ndimu huwa inatibu.
Okay.
Yes.
Bwana Rodi, unadhani ni kwa nini vita ya Iran na versus Israel pamoja na USA imekuwa ni kama kwa jinsi ambavyo sisi tunaishabikia huku ni kama vile Simba na Yanga, yani upinzani wake jinsi ulivyo? Why?
Kwanza nataka kusema haya masuala yamegawanyika. Kuna ushabiki wa kihistoria ambao una mantiki, alafu kuna ushabiki wa kama Simba na Yanga ambao unaungana na mambo ya kidini ndani yake. Sasa kuna watu wanaitwa Waisraeli weusi. Au ukiwafuata ukawauliza, bwana wewe kwa nini unamshabikia Mwisraeli na Marekani? Yeye kitengo pale hatumii fact. Anatumia imani kwamba anawashabikia Israeli pamoja na Marekani kwa sababu Biblia imemwelekeza ashabikie nini?
Israel.
Israeli. Hatumii nini? Fact.
Lakini hiyo ni fact.
Inaweza kuwa fact, lakini ile ni imani. Imani sio fact. Ushaelewa? Tunakuja kuna wengine wanaitwa Wairani wabonyokwa. Hawa na wenyewe wanashabikia mgogoro wa Iran pamoja na Marekani kwa kutumia kigezo cha dini. Kigezo cha dini tunakurudia hapo hapo ni sio nini? Sio fact, ni imani. Sasa tunakuja, kwa nini mwingine anashabikia kwa sababu ya imani? Kwa mfano Waislamu. Waislamu wa Iran hawatambui. Waislamu wa Tanzania hawatambuliki na wa Iran. Utaniuliza kwa nini? Waislamu wa Iran ni Washia. Waislamu wa Tanzania 90% ni Wasuni. Sasa Washia wako 10% ambao ni wachache.
Washia wapo lakini.
Kwa hapa Tanzania Washia wanapatikana Posta peke yake. Huwezi kuwakuta wanakaa sehemu nyingine. Kwa mfano Washia maarufu wanaokuja hapa Tanzania na kutoa misaada mingi wanaitwa mabora. Ushaelewa? Kama unasikia gele mabora Posta, wale ni Washia. Na Washia wa Tanzania wana hela. Mmoja wapo Washia hata Mo Dewji, watu wanasema za chini chini ni Mshia, sio Msuni. Ushaelewa? Sasa Waislamu wengine wanashabikia tu mgogoro kwa kutumia imani. Sasa mimi huwa situmii imani wala situmii kwamba ni dini gani. Natumia fact kwamba nini kiko nyuma ya mgogoro kati ya Israeli pamoja Marekani against Iran.
Okay.
Hatuwezi kutumia nini? Dini, tutatumia fact.
Okay.
Yes.
Utofauti wa hii vita ambayo inaendelea kwa sasa na vita zingine ni upi?
Yes.
Kwa sababu kuna vita ya Mrusi hapa amepigana sana Ukraine, hawajamalizana mpaka leo, lakini stori zake ni kama vile hata kwenye media kubwa hatuzioni tena zikiandikwa hivyo kama ilivyokuwa hapo awali. Ile trend ya dunia imeshahama, ipo Israel na Iran. Tofauti ya hii vita na vita zingine ni ipi?
Tofauti kubwa ni kwamba Iran ni taifa ambalo sasa hivi linapigana na mfumo.
Ni mfumo wa Western countries. Wanapigana against, wanaweza wakawa wanapigana na Marekani lakini hawapigani na Marekani. Wanapigana na mfumo wa kacha ya Western. Wanapigana na mataifa ya kizungu ambao mengi yanasupport indirect au direct. Sasa vita ya kimfumo maana yake nini? Marekani pale Middle East pale pamoja na Israel, watu wote wako mfukoni.
Kivipi?
Tunakuja sehemu kuu ya Waislamu Saudi Arabia iko kwenye mfuko wa Marekani. Unaelewa? Msaudi Arabia anamsikiliza nani? Marekani. Waarabu wote Middle East wanamsikiliza nani? Marekani anasema nini? Ndio maana sasa hivi Iran inapigwa, Waarabu wanashangilia. Ni kwa sababu alikuwa ni toto tundu aliyekuwa amebaki pale Middle East. Iran peke yake ndio alikuwa msikizi Marekani. Iran peke yake pale Middle East ndio alikuwa anamsumbua mtoto kipenzi wa Marekani ambaye ni nani? Mwisraeli. Sasa huu usumbufu ndio unaosababisha Marekani aende kusema pale sasa nimalizane naye huyu ili Mashariki ya Kati, Middle East nzima iwe mfukoni kwake.
Na ndio maana hata Iran amelitambua hilo mpaka anaanza kupiga majirani zake, right?
Of course. Kwa sababu majirani zake ni majirani nongwa.
Iran amesalitiwa.
Ni majirani nongwa. Wale wote ni Waislamu, japokuwa wametofautiana ni Washia na Wasuni, lakini wako kwenye mwavuli wa nini? Wa Kiislamu. Anashangaa hawa ambao wote tuko katika umma wa Waislamu, kwa nini wanamsapoti Marekani? Na kwa nini hawa watu wote wanaonizunguka mimi majirani nongwa wana vituo vya kijeshi vya nani? Vya Marekani. Na rafiki mkubwa wa Marekani pale Middle East ni Saudi Arabia. Kwa hiyo ndio maana yeye akipigwa anasema sawa, napigwa kwangu, lakini mimi kwa sababu siwezi kukupiga Marekani huko mbali kijiografia, nitapiga majirani waje kukuambia wewe.
Sio kwamba Irani hana hayo makombora ya kufika Marekani. Kwani Marekani hawezi kumpiga Muirani akiwa Marekani?
Kuna makombora maalum ambayo ndugu yangu nani Rick Media yanaitwa ICBM. ICBM ni Intercontinental Ballistic. Yaani anatoka bara moja kwenda bara nyingine. Ushaelewa? Ni makombora yanaweza kapigwa, kwa mfano likapigwa Tanzania likaenda kuipiga Marekani.
Ambayo Irani hana. Kwa hiyo Irani hana.
Irani hana.
Kwa kiufupi kijeshi Irani, kiufupi kijeshi Irani ni mdogo kwa Marekani, right?
Ana makombora ya. You are totally right. Marekani ukikompare jeshi la Marekani kijeshi, jeshi la Marekani duniani number 1. Jeshi la pili anakuja Mrusi. Irani kijeshi duniani ni mtu namba 12. Ushaelewa? Sasa ni nguvu kubwa na ndogo. Ushaelewa? Kwa hiyo jeshi la Iran ni jeshi dogo sana kwa Marekani. Lakini hata kama unapigana na jeshi kubwa, kuna njia za kupigana na jeshi kubwa. Nitakuja kuiongelea baadaye hiyo njia.
Okay.
Yes.
Nimeona kauli ya Donald Trump siku ya jana, amesema kwamba yani vita maadui zetu wamekuwa ni wagumu kumalizana nao vita.
Yeah, yes.
Unajua tunasema kwamba pengine vita ingeisha ndani ya siku mbili, siku ngapi, lakini siku zinazidi kuvuta tu. Na Trump ameappreciate akasema kwamba ni watu ambao sio wa kurudi nyuma, hata ukiuangusha uongozi wao bado wanaibuka na wanakuwa unified, then wanaendelea kupigana hii vita. Hii kauli kama hii ya Trump inabeba maana gani kwa mashabiki wa Marekani?
Ndugu Rick Media, kama umepita jeshini, mimi nimepita jeshini. Kuna kitu kinaitwa morali. Wairani jeshi lao lina morali. Morali wao bado hujafa. Ushaelewa? Sasa Marekani pale anapigana na jeshi ambalo lina morali wa kupigana. Alafu ogopa sana unapigana na mtu ambaye anataka kufa. Kwa sababu Waislamu particularly wa Shia wanaamini wakifa wanaenda wapi? Mbinguni. Wana morali wa kutaka kufa. Ushaelewa? Lakini pia Muirani ana experience ya kupigana. Marekani na Irani sio mara ya kwanza kupigana.
Okay.
Utaniuliza walipigana lini? Mwaka 1989 Marekani akishirikiana na Saddam Hussein Iraq waliivamia Iran. Iran alipigana ile vita muda mrefu tu na akashinda. Ushaelewa? Saddam Hussein akachomoa majeshi yake pamoja na Marekani. Ushaelewa? Kwa Iran kupigana kwa kutumia morali kama unaona sio mara ya kwanza. Ushaona? Kwa hiyo kusema Trump atawapiga, sasa kuna kitu ambacho anakitumia pale. Na hicho kitu mara ya kwanza kilitumika. Sisi kwa watu ambao wanafahamu hizi doctrines za kijeshi. Kuna kitu kinaitwa strategy. Strategy ambayo anatumia Muirani inaitwa asymmetric warfare.
Kama kuna mtu yoyote ambaye sasa hivi hapa ni military scientist atakuwa anajua kabisa maana ya asymmetric. Asymmetric ni pale jeshi goi goi, jeshi dogo, jeshi ambalo lina vifaa, jeshi ambalo lina resource linapigana na jeshi kubwa. Asymmetric warfare umo ndani yake unakutana na kina guerrilla warfare, umo ndani yake unakutana na vitu vingi sana. Asymmetric warfare unapigana na jeshi kubwa ambalo lina vifaa bora, lakini una vifaa duni. Sasa kazi yako wewe ni kufanya ule ugomvi uende muda mrefu sana ili adui achoke. Na asymmetric warfare ilifanyika kwa mara ya kwanza kwenye Vietnam War. Marekani pale alipigana kwa muda wa miaka 10 bila kupata objective zake. Sasa ile it was totally asymmetric warfare. Kwa hiyo mnaweza kuwa mnashindwa kijeshi, wanajeshi wenu wanakufa sana, wanafanya nini, lakini nyinyi mko kwenye kumsumbua adui. Kwa mfano ugomvi wa Vietnam, Wamarekani walipoteza wanajeshi 58,000 wakati nani hawa wa Vietnam walipoteza wanajeshi milioni 1.2. Gharama ni kubwa ya vifo, lakini unamsumbua adui mpaka mwenyewe anaondoka kwa kuona vita inakuwa haina objective, inakuwa ni vita ndefu. Kwa hiyo Iran anachokifanya sasa hivi anatumia asymmetric warfare pamoja na economic warfare, vita ya kusumbua adui pamoja na vita ya kiuchumi. Ndio maana Muiran alichokifanya ameenda kubana Strait of Hormuz. Pale dunia nzima 20% inategemea mafuta kupita pale. Economic warfare, kwamba dunia nzima italalamika bei ya mafuta kupanda, watamwambia Marekani, hebu achana na huyo mvuta bangi, achana naye, sisi tupate mafuta. Sasa hivi Pakistani kuna maandamano, India kuna maandamano, Ufilipino hakuna kabisa gesi kwa sababu ya wamebaniwa pale gesi kupita. Ile inaitwa economic warfare, unambana adui kwamba kiuchumi nimekubana, hata kama mimi ni mdogo, lakini utasurrender. Na Trump ndo maana anajua hili. Yes.
Okay. Nani ambaye anachochea tension zaidi kwenye vita?
Hii vita anayechochea tension Israeli.
Yeye anataka nini?
Israeli ni taifa ambalo, kwanza nataka nikupe historia ndogo. Israeli pamoja na Iran walikuwa ni marafiki. Israeli ni taifa ambalo limezaliwa mwaka 1978. Iran ni taifa ambalo pale Middle East linachukiwa siku nyingi kwa sababu ya ushia wake. Kwa hiyo kwa historia ndani ya Iran kuna Waisraeli, nadhani hilo linatambua. Wanakaa Waisraeli, wapo Waisraeli wa Kiirani, wapo mle ndani. Wana urafiki wa kihistoria kwa sababu wote wanashare kuchukiwa na Waarabu.
Okay.
Waarabu huwa wanawachukia Washia na wanawachukia wa nini?
Waisraeli.
Waisraeli. Kwa hiyo zamani walikuwa na urafiki. Kabla ya mapinduzi ya mwaka 1979 walikuwa ni marafiki. Lakini mapinduzi ya mwaka 1979 yaliyosababisha Irani kuwa nchi ya Kiislamu kabisa ndio yalisababisha urafiki kati ya Israeli pamoja na Irani kufa.
How?
Kwa sababu baada ya pale kuingia, akaingia mtu anaitwa Khomeini. Baada ya Khomeini kuingia akawa ndo mtu wa kwanza kuwa kiongozi wa uongozi wa Kiislamu wa Iran. Akasema adui yetu mkubwa ambaye anamuonea Muislamu mwenzetu Mpalestina ni Mwisraeli, kwa hiyo apigwe. Baada ya kutoa kauli hiyo, Israeli pamoja na Iran mahusiano yao yakawa yameishia hapo. Huyu huyu Khomeini akaenda akateka ubalozi wa Marekani pale pale Iran. Mahusiano yaliyokuwa ya miaka mingi kati ya Iran pamoja na Marekani yakaisha.
Marekani Ndio ile mpaka walichukua watoto wa shule, wana vyuo, watu wa chuo.
Yes, yes, yes. Khomeini. Lakini huyo huyo Khomeini aliwageuka kwa sababu Khomeini aliwekwa pamoja na Wamarekani wenyewe pamoja na Ufaransa.
Okay.
Khomeini alikuwa anakaa Ufaransa. Baada ya yale maandamano, Wafaransa wakamwambia Marekani, haya maandamano yaliyofanyika hayaeleweki, je, yataangukia kwenye communist au kwenye capitalist? Kwa hiyo ni bora yaangukie kwa mtu ambaye nini? Ni Muislamu ambaye sisi tuko naye Ufaransa. Wakamuita Khomeini aende pale, ndo
Okay.
akawa kiongozi pale. Sasa tunakuja kwenye swala ambalo umeniuliza la msingi sana. Nani anayechochea? Anayechochea pale ni Muiran, ni Muisraeli. Muisraeli anachochea kwa sababu yeye anataka aondolewe kiwingu. Kiwingu gani? Muirani anafanya kitu kinaitwa proxy war. Proxy war maana yake anasapoti vikundi vidogo vidogo ambavyo vinampiga mnani?
Mwisraeli. Vikundi hivyo ni vya kina nani? Kikundi cha kwanza kinaitwa Hezbollah na kikundi cha pili kinaitwa Hamas. Hao wote wanamsumbua mwinani? Mwisraeli. Wanapata wapi hela? Kutoka kwa nini? Kwa Iran. Kwa hiyo Mwisraeli amepiga hesabu akasema nifanyaje? Nipige chanzo. Nitapigaje?
Okay.
Lazima nimshawishi tajiri tusaidiane naye. Tajiri ni nani? Marekani. Kwa hiyo Israeli ndio chanzo cha ule.
Ukiangalia hii vita ipo kidini zaidi au ni vita ambayo imekuwa centered kiuchumi?
Kidini ndio maana anasema ukiona mtu anashabikia hii vita kidini, naweza nikamuita ni Mwisraeli mweusi. Ukimwona mtu yoyote anashabikia hii vita kidini, ni Muirani wa Bonyokwa. Hii vita iko kidini, hii ni vita ya kimaslahi. Hii ni vita ya kinguvu. Nani anataka kutawala Middle East? Iran alikuwa anataka kuitawala Middle East. Anayetakiwa kutawala Middle East pale ni Mwisraeli. Waarabu wote wako kwenye mfuko wa nani? Wa Marekani. Hii ni vita ya kilizozi. Wanataka pia mafuta ya Muirani.
Okay. Ni mbinu gani ambayo haswa Iran anaitumia kusustain?
Yeah.
Of course ume analyze hapo. Kwa nini sasa Iran anatumia hizi unasema proxy group baada ya kupigana direct?
Proxy group kwanza kutumia, hata Marekani ishatumia proxy group mara kibao.
Ni nini hizo pia waelezee wa Tanzania?
Proxy group, Watanzania ambao waelewe labda proxy. Kwa mfano, unasapoti kikundi kipesa, kimafunzo na kisilaha. Kisilisili sana kwa hali, kwa chini kabisa. Hakuna mtu ambaye atatambua kwamba umesupport. Umoja wa Mataifa ukija kukuuliza, bwana, wewe una support, unasema mimi support. Leteni ushahidi. Kwa hiyo kazi ya proxy war ni unajificha kumpiga adui. Wakikuuliza unanipiga, adui akuuliza mbona unanipiga, unakataa, unasema sio mimi, aliyekupiga ni nani? Kikundi, sio mimi. Lakini kile kikundi kinapokea mafunzo kwako, pesa kutoka kwako pamoja na silaha.
Nani, kikundi gani sasa hapa nakizungumzia?
Ninapozungumzia vikundi ambavyo viko chini ya proxy ambavyo viko supported na Muirani. Kikundi cha kwanza ni Hezbollah, kikundi cha pili ni Hamas. Hawa wote wako supported na Muirani ili kutafuta uhuru wa Wapalestina ndani ya Israeli. Na huu ndio ugomvi wao mkubwa, kwamba Israeli anasema wewe unatumia hawa, unavisupporti vikundi. Na hata hapa Afrika ipo nchi ambayo inasumbuliwa na proxy,
Nchi gani?
Kongo. Kongo hata sisi tushaingia kwenye ugomvi huo huo ambako Kikwete alishaimwambia Kagame, ongea na watu wako, kwa sababu Kagame huwa anasapoti vikundi vidogo vidogo ndani ya Kongo vinaisumbua serikali ya Kongo kuchimba madini. Ile ni proxy, kikundi maarufu ambacho kiko supported na Umoja wa Mataifa ulileta ushahidi ambao ni proxy ya Rwanda, ni M23. Iko purely supported, trained na Mrwanda.
Okay.
Yes, that is proxy.
Na kama ikitokea tumeona sasa bei ya mafuta inapanda sasa hivi, si ndio? Endapo hili zoezi likitokea kwa muda mrefu la kufunga ule mfereji pale, ile njia ya Hormuz, nini ambacho kitatokea baadaye kwa mataifa mengine sasa ambacho watu pengine wanashabikia tu hawajui impact yake zaidi? Tumeshaona mafuta yamepanda ambayo yanapita pale. Endapo hili likitokea, tunakaribisha vita kuwa kubwa zaidi ya pale au vita kutanuka zaidi?
Kwanza niseme kwa nchi, kwa mfano labda tuseme nchi ambazo zote zinategemea. Kwa mfano alhamdulillah, Tanzania hatutegemei sana mlango wa Strait of Hormuz. Lakini pia mafuta kupanda au kushuka bei huwa yanategemea taarifa za soko pia. Hata kama wewe uhusiki kwenye mafuta yako hayatoki Iran au hayatoki Kuwait au hayatoki Qatar, kupanda au kushuka kwa mafuta huwa kunategemea taarifa mbaya au nzuri za soko la dunia za mafuta. Soko la dunia likiwa lina taarifa mbaya kwamba sehemu fulani mafuta yamebaniwa, automatic mafuta yanapanda bei. Hapa sisi tunayo mafuta reserve ya miezi mitatu hapa Tanzania. Lakini kwa nini yamepanda bei? Yamepanda bei kutokana na taarifa mbaya katika soko la nini? La dunia. Kwa sababu watu walikuwa washaagiza mafuta kabla hata ya vita haijaanza. Mafuta yalikuwa yashafika hapa. Lakini hata kwenye reserve sisi mafuta yetu yamepanda bei. Sasa hivi nadhani shilingi ngapi?
3800.
3800. Si imepanda? Ina maana je, haya mafuta yaliagizwa lini? Mafuta yaliagizwa miezi mingi iliyopita, miezi mitatu kadhaa iliyopita. Lakini yamepanda bei kutokana na taarifa mbaya katika soko la dunia.
Okay.
Yeah. Kwamba soko la dunia ikiona bwana kuna sehemu mafuta yamezuiwa, automatic kila mtu anapandisha bei.
Okay.
Yes.
Kwa mtazamo wako unavyoona mwisho hii vita, Ni wapi? Nini kitamaliza hii vita?
Kwanza niseme ndugu yangu Rick Media, sasa hapa ndo watu wago wananichukia. Baada ya kuongea yote kuhusu Iran, outcome za hii vita ndugu yangu Rick Media ziko tatu. Na hapa ndugu zangu itabidi mnisikize kwa umakini mkubwa, hasa watu ambao wanashabikia hili swala kidini bila kutumia fact. Outcome ya kwanza, nisikilize ndugu yangu Rick Media. Ya kwanza inaweza kuwa Iran ikazaofishwa kijeshi pamoja na kiutawala. Outcome ya pili, na hizi zote ni mbaya kwa Iran, inaitwa regime change, kubadilisha kwa utawala. Unaelewa? Na outcome ya tatu, vita kuwa ndefu sana, ambao baadaye Marekani itamshinda atakimbia. Sasa nitaanza kwa kuelezea moja moja. Outcome kwa mfano, vita kuwa ndefu, Marekani atakimbia kwa sababu atashindwa kuendelea kusupport ile vita kipesa, kwa sababu Iran anapigana vita kwa kutumia bei rahisi sana. Drone zake Iran anazitengeneza kwa shilingi milioni 64. Ushaelewa? Milioni 64 drone moja Shahid. Akiirusha kwenda kwenye meli ya Marekani inatunguliwa ile drone moja kwa kutumia bilioni 8. Kitu cha milioni 64 kinatunguliwa na projectile labda Tomahawk au projectile yoyote ile, ina gharama kuanzia milioni 4, ziko za milioni 1 mpaka milioni 4, nani? Hizo ni dola. Ukiconvert Tanzania unapata shilingi ngapi? Si kama bilioni 8. Sasa project Shahid moja ya milioni 64 inatanguliwa kwa shilingi ngapi? Kwa bilioni 8. Kwa hiyo Muiran anapigana vita ya bei rahisi, Marekani anapigana vita ya bei gharama. Sasa endapo Muiran akaweza kuifanya hii vita ikawa ndefu, kwa mfano akafanya kwa muda wa miaka 5, Marekani ataondoka kwa sababu ya ugharama. Yeah. Hiyo ni outcome ya pili. Outcome ya kwanza. Outcome ya pili, regime change.
Okay.
Muiran asipoangalia, narudia tena, Muiran asipoangalia, Marekani huwa ni mjanja. Hizi ni wiki 5 za vita. Marekani alishai kupigana Iraq pale. Wiki hizi karibu miezi 3 aliondoka Saddam Hussein na wakabadilisha uongozi. Kwa hiyo Muirani asipokaa vizuri anaweza akabadilisha uongozi. Hiyo ni outcome.
Si ameshabadilisha?
Amebadilishwa lakini bado uko ule. Regime haijabadilika.
Okay.
Yaani regime ni ile ile. Yaani anaweza akabadilisha uongozi Marekani akamweka mtu ambaye anamtaka yeye. Sasa hivi Marekani hajamweka mtu ambaye anamtaka yeye.
Yeah.
Wameweka watu wanaotaka yule mtoto wa Khamenei Mojtaba ni amewekwa na Wairani wanaotaka wao. Hawajatakiwa na Marekani. Ndio maana vita inaendelea.
Hivi ni kweli Wairani wanachukia ule uongozi au ni propaganda ambayo Marekani ameitengeneza?
Ila labda tuongee ukweli. Iran ni taifa lina watu milioni 92. Huwezi kupendwa na wote. Hata hapa kwetu hapa tuko milioni 60. Huwezi kupendwa na wote. Lazima kutakuwa kuna wapinzani tu. Ushaelewa? Sasa pale Iran kuna matatizo mawili makubwa. Hii itabidi nikwambie ukweli. Tatizo la kwanza, kuna watu wanaotaka Iran iwe nchi ambayo ina dini ya Kiislamu, lakini dini ya Kiislamu isiwe ndani ya serikali. Lakini pia kuna watu wanaotaka nchi itawaliwe Kiislamu. Watu wawili tofauti. Narudia tena ili Watanzania wanielewe. Iran kuna matatizo mawili makubwa. Kuna watu wanataka dini ya Kiislamu iendelee kuwepo, lakini isiwe ndani ya uongozi wa serikali. Ushaelewa? Lakini pia kuna watu wengine wanataka dini ya Kiislamu iwe ndio uongozi wa kiserikali. Na hawa ndo wanaoandamana ni wale ambao wanataka dini ya Kiislamu iendelee lakini isiwepo kwenye serikali. Ndio maana kuna maandamano ya watu sijui kuvaa hijabu, ni wapo tu. Ushaelewa? Lakini pia kuna kundi kubwa ambalo linaisupport serikali kwamba serikali iendelee kuwa ya Kiislamu. Umeona? Umeona? Kwa hiyo kuna watu wawili. Sasa katika watu milioni 92 idea ni nyingi. Ushaelewa?
Majority.
Majority naweza nikasema ni half half. Kwa sababu maandamano yakitokea kuipinga serikali huwa yanajaza, maandamano ya kuisupport serikali huwa yanajaza. Wao yani ni wamegawanyika.
Je, kuna uwezekano wote hii vita kuwa vita ya dunia? Wewe unavyoona mpaka sasa hivi.
Hapana. Kwanza hata hii naweza nikasema ni oni langu binafsi. Haiwezi kuwa vita ya dunia. Okay. Ili vita ya dunia iwe, lazima kitokee kitu kinaitwa alliances. Ushirika. Vita ya kwanza ya dunia ilitokea sio kwa sababu eti watu wote walipenda kupigana. Ni kwamba watu walisaini kwamba ukipigwa na kuja. Hata kama wewe ndio umeonea au wewe ndio mgomvi, mimi nitakuja. Inaitwa alliances. Ushaelewa? Ndio maana kama unakumbuka kwenye historia ilitokea Triple Entente, kama unakumbuka. Ushaelewa? Sasa yakitokea haya makundi makubwa haya yakaungana. Kwa mfano kama sasa hivi NATO. Umeona? NATO ni umoja wa kijeshi ambao uko tayari kupigana kwa sababu ya rafiki, aidha amekosea au anaonewa. Wenyewe watapigana tu. Sasa hii ndio inasababishaga vita ya dunia. Sasa hivi Marekani yuko pale anapigana na Iran, haiwezi kusababisha vita ya dunia. Lakini pia marafiki wa Iran ni marafiki wanafiki. Mchina pamoja na Mrussia.
Na Russia.
Mrussia atakusapoti kiintelijensia, hatauleta jeshi. Atakwambia bwana, chukua intelijensia, piga sehemu fulani, piga sehemu, hatoleta jeshi. Atakusapoti kwa kivifaa. Katika rafiki wa Iran ambaye ni mnafiki, Mchina. Mchina mara ya mwisho kupigana kihistoria alipigana vita moja na anapiganaga mpaka na marafiki zake. Mchina yuko kibiashara zaidi. Yaani yeye ukimwambia bwana nataka kununua silaha, atakwambia rafiki yangu mzuri sana, njoo njoo njoo. Lakini ukimwambia bwana mimi rafiki sitaki kununua silaha, naomba unisaidie, hakusupport. Na hata ukiwa rafiki yake anakunyuka ukikosea. Yaani yeye anajali maslahi yake. Sasa nikupe ya unafiki wa Mchina, nimalizie hiyo. Mchina mwaka 89. Mchina na Vietnam walikuwa ni marafiki wa kufa na kushibana.
Okay.
Lakini Mchina wakakosana kitu kidogo tu. Mvietnam aliingia Cambodia akaenda kumtoa dikteta mmoja katili sana anaitwa Pol Pot. Alipofika pale kumtoa, Mchina akasema umemtolea mtu ambaye mimi namkubali. Akampiga rafiki yake wakufa na kuzikana Mvietnam. Mvietnam mpaka leo anasemaga katika marafiki ambao siwaelewagi ni Mchina. Na huyo Mchina huyo ndo alimsupport Mvietnam kwenye vita ya wapi? Ya Marekani. Sasa Mchina baada ya kuanzia mwaka 85 alibadilisha polisi zake. Hapendi kupigana vita ambazo hazina maslahi ya kwake. Kwa hiyo Muiran ana marafiki wanafiki.
Fun fact ni kwamba Tanzania pia kuna Wairani, achana Wairani wa Bonyoko ambao unasema kuna wale Wairani wa asili. Hebu tuambie kidogo kuhusiana hilo.
Hii nataka nikwambie ukweli. Ndugu yangu, ukiachana na Wairani wa Bonyoko ambao wakudandia meli za watu, kuna watu hapa Tanzania ni Wairani kabisa, yani Wairani wana damu za Kiirani. Watu wa kwanza kuleta dini ya Kiislamu hapa Tanzania walikuwa ni Wairani. Watu wa pili walikuwa ni Wayemen, watu wa tatu wakawa wa Oman. Wairani walifikia kisiwa kinaitwa Kilwa mwaka 1100. Unaelewa? Wairani walikuwa washafika. Jina lao walilokuwa linatambulika pale ni Washirazi. Washirazi walivyotoka pale wakaenda na Zanzibar, wapo. Na mpaka Zanzibar kulikuwa kuna chama kinaitwa chama cha Washirazi. Na kilipigania mpaka uhuru, Afro Shirazi, yes.
Afro Shirazi, Afro Shirazi.
Na kilipigania mpaka uhuru wa nchi ya Zanzibar. Sasa ukimwona mtu na Washirazi wanakuwa kama wana rangi rangi hivi, wanakuwa na rangi za kiburushi. Sasa ukimwona mtu anakuambia mimi ni Mshirazi, huyu ana undugu wa damu na Wairani. Achana na Wairani wa Bonyoko ambao wanadandia tu wanazangi. Kuna watu wana haki ya kugombania ugomvi kwa sababu Wairani ni ndugu zao kwa vinasaba ki-DNA. Watu hao wanapatikana Kilwa, watu hao wanapatikana Zanzibar na ile njia yote ya watumwa. Kuna Washirazi wengine wako Tabora. Kuna Washirazi wengine wako Singida. Wako. Wale hata wakisema wanaishangilia Irani wana haki kwa sababu wale Irani ndugu zao kwa damu.
Mwisho wa hii vita nani anapigwa unamuona?
Hii vita na outcome.
Nani anapoteza hapa?
Hii vita na outcome mbili. Kuna kupoteza kiheshima, kuna kupoteza kijeshi na kuna kupoteza kiuchumi.
Kiuchumi.
Tunaanza kupoteza kiheshima. Mpaka sasa hivi Marekani kidogo heshima yake imeyumba.
Kwa nini wakati anambamiza vizuri?
Kwa sababu kwa mfano watu wengi walikuwa wanaenda kununua ndege zinaitwa F-35. Wakinunua zile ndege ni gharama.
Hizo ni generation ya 5. Ndege za gharama sana. Ndege hizi zinaonekana kwamba hazionekani kwenye rada. Lakini Mwirani amezitungua. Ushaelewa? Ile inashusha heshima ya jeshi la Marekani. Kwamba kuna ndege ziko. Kuna ndege zingine zinaitwa, nadhani kuna pilot juzi nimeona ndege ilianguka ile. Nadhani kwa ni F-15 ile. Ile nadhani generation ya 4. Ile ndege. Ile inashusha heshima kwamba watu wanaonunua ndege wanasema kumbe zinaonekana kwenye rada. Ushaelewa? Inashusha heshima kidogo.
Okay.
Tunakuja kijeshi. Kijeshi Iran amepoteza sana. Huu ni ukweli. Watanisamee ndugu zangu wa Irani wa kihistoria, wa Irani wa Bonyokwa. Irani mpaka sasa hivi amepoteza almost navy nzima, jeshi la maji zima amepoteza. Iran almost amepoteza miradi yake mikubwa ya nuclear. Iran amepoteza viongozi. Nasema viongozi wake wengi. Na Iran shida yake ni kwamba intelligence yake kidogo inamwangusha. Sehemu za siri za Iran ziko wazi. Sehemu za siri za Iran ziko wazi. Haiwezekani viongozi wanakufa. Intelligence yenyewe iko wazi.
Okay.
Yes.
Sawa, nimeona taarifa kutoka, nimeona New York Post wameandika Instagram kwamba moja, si ndio? Toka apigwe ashambuliwe mpaka sasa wanasema yuko mahututi, amepoteza fahamu kiasi cha kwamba hashiriki kwenye maamuzi yoyote.
Nani?
Kiongozi wa Iran, mtoto wa nilio.
Kiongozi wa Iran anaitwa Mojtaba.
Moja.
Mojtaba Khamenei. Na watu wanachanganya majina.
Yeah.
Kiongozi wa kwanza wa Iran anaitwa Khomeini. Alafu kiongozi wa pili wa Iran anaitwa Khamenei. Sasa mtoto wake anaitwa Mojtaba. Siku ambayo bomu linapigwa, kutokana na taarifa ambazo za kiintelijensia zimezipata, Mojtaba alitoka nje kidogo. Kwa bomu lilivyopiga pale kwenye eneo ambalo alikuwepo baba yake, yeye alikuwa ametoka nje. Ndio pona pona yake. Na hakupona hivi hivi tu. Wanasema alivunjika miguu. Yuko mahututi. Sasa amewekwa sehemu ya siri. Ushaelewa? Lakini wamefanya hivyo ili kuendelea kuihold uongozi kwa pamoja, kwa sababu jina la nani? La baba yake. Amewekwa sehemu za siri, sehemu ya siri. Lakini pia taarifa zingine zinasema yuko sasa hivi anatibiwa Russia. Lakini hizi ni taarifa ambazo haziko proven kwamba ilitokea hilo tukio. Lakini huyu mtu ambaye ni mtu ambaye kiukweli kibinadamu alipoteza mke wake, baba yake pamoja na mtoto.
Mamake yuko hapo.
Sina taarifa hizo. Lakini amepoteza watu wa muhimu. Ushaelewa? Na kichapo bado kinaendelea. Kinachowasaidia wa Iran ni morali. Kufa kwao ni sherehe.
Okay.
Ukifa unaenda mbinguni.
Mbinguni.
Yeah. Kwa kufa kwao ni sherehe. Kwa hiyo hata Marekani pale anajisumbua. Anaweza akapiga ile nchi nzima, wenyewe wasiache kupigana. Ushaelewa?
Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako. Nitakualika tena wakati mwingine tuje kuzungumza mengi kuhusiana na mambo yanaendelea ulimwenguni. Au unasemaje ndugu yangu?
Mimi always nitakuwa nakuja hapa kwa sababu ya uchambuzi na masuala ya kijeshi yakitokea kama haya, naomba niite. Na sasa hivi naomba niite kwa sababu siku mbili hali inaweza kubadilika.
Eti, eh?
Yeah, kwa sababu Marekani pamoja na mshirika wake Mwisraeli. Na kwanza Marekani imepigwa vibuti na washirika wake wengi. Almost NATO nzima imekataa kwenda kushiriki.
Mbona Mfaransa pia amesema.
Wafaransa wote wamekataa. Washirika wote. Washirika ndio maana nasema washirika waliokubali kupigana na Marekani, unajua ni washirika gani? Waarabu. Waarabu wote wako na msupport Marekani. Na kama nilivyokuambia ni majirani nongwa wa Muiran. Sasa naomba nimalizie kwa kusema kwamba kwa sababu sasa hivi itabidi uniite mara kwa mara. Sasa hivi mambo yanaenda kubadilika ndani ya hii wiki.
Trump kasema leo saa 2, saa 3 usiku anakiwasha.
Leo saa 2, kwa hiyo wanakiwasha. Kwa hiyo kama kesho naweza nikaja nikachambua vifaa vilivyotumika, kwa sababu mimi nafuatilia taarifa zangu za kiintelijensia ninazo. Ushaelewa? Zinanipa kwamba nini kimetumika pale. Na mimi naufuatilia huo mgogoro sio kama wengine, naufuatilia hapa na hapa. Na uchambuzi wangu mimi huwa hauko biased. Ni uchambuzi ambao unaangalia fact, sio imani.
Okay, shukrani sana kwa time yako bana. Nilikuwa na Mr. Uchambuzi hapa, ametuambia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko Middle East kwenye vita ambayo inaendelea kati ya Marekani akiwa na Israel kwa pamoja wakiwa wanampiga Iran. Mimi naitwa Ricky behind the camera, Mama NKB Pixel. Bye bye.